Mume mmoja mwenye umri wa miaka 60 katika eneo la Butula, kaunti ya Busia, ameamua kuweka kando ulemavu wa macho anaoishi nao na kuwa mshonaji hodari wa kamba za kufungia mifugo kwa kutumia makonge. Wateja ambao humiminika kununua kamba hizo wamemsifu mzee huyo kwa kuwatengenezea bidhaa hiyo na kuuzia kwa bei nafuu. Mwanahabari wetu Cecilia Wakesho Mathuva ana taarifa hiyo kwa kina.
Mandhari ya utulivu yanakukaribisha nyumbani kwa mzee Peter Andei katika kijiji cha Dadira, eneo la Butula, kaunti ya Busia. Licha ya ulemavu wa macho ambao aliupata akiwa na umri wa miaka 18, Peter ni gwiji wa kushona kamba za kufungia mifugo. Anatumia makonge, ujuzi alioupata akiwa katika shule ya msingi.
Hii kazi nilifunzia kwa shule kwa maana niliipenda. Tulifanyanga huko handwork.
Kuanzia mafungulia ng'ombe hadi jua kutua siku 6 kwa wiki, nyimbo za aina aina zinamliwaza baba watoto 6 anayefahamu fika kwamba kipato kinachotokana na bidii yake ndicho cha kukimu mahitaji ya familia yake. Kifungua mimba wake ndiye humletea makonge kutoka sokoni anayotumia kutengeneza kamba hizi.
Nilisaliwa tu vizuri, lakini nilikutana na kipofu hii niko kama na miaka 18 hivi, kama bado niko kwa shule. Ni hiyo kipofu inaenda kunikujia pole pole. Kuoa nilioa tu kama niko macho kama imesha regea. Sasa ndio hiyo muda yote huyo, kama nilikuwa napata msichana ule mwenye hawezi kushika roho, angekuwa tu ananiwacha, lakini nilipigia Mungu kunipatia mke ule mzuri.
Natusaidia kusomesha watoto na kununua kalamu na kila chochote yenye tunatamani tunapata kwa hiyo kamba.
26, 27, 29, 30.
Ustadi wa Peter umeenea kwenye kaunti majirani ambako wateja wake hutoka. Wengi wao wanasema wanapendelea kamba hizi wakisema kwamba zinadumu.
Kamba moja nauziwa kwa bei ya wholesale shilingi 40 kwa sababu ni fupi, na hii 40 nikifika kwa soko nauza 60, ingine nauza 70 kulingana na vile wateja wameongea na mimi. Alafu kuna ile kamba mrefu ambayo inafunga ng'ombe dume, hiyo nayo imepimwa kwa urefu wa upana hivi wa 4, nayo ananiuzia kwa 80. Nikifika sokoni nauza 100, niuze 120, inategemea na vile nimeelewana na customers.
Nimeanza kununua na yeye kamba sasa ni miaka 20. Miaka 20. Na hii kamba yake inakuanga mzuri nikipeleka kwa soko.
Hiyo kamba ndio imefanya nikakuwa vile nimeniona namna hivi kwa kazi ya mzee ambaye anafanya, kwa maana yeye imetutoa mbali kwa kazi yake na customer wake ambao wanakuja nachukulia hapa, alafu pia mimi mwenyewe nachukua hizi kamba nayapeleka kwa masoko na kumuuzia na Mbale, Ikonzo mpaka Matausi, naenda mpaka pale Harambee, nawapelekea wateja kwa maduka wanauzia hapo.
Ukakamavu wa Peter unadhihirisha kwamba ulemavu sio kilema, alimradi kuna nia. Cecilia Wakesho Mathuva, KTN News.